Mkoa wetu umezungukwa na wahamiaji kutoka nchi jirani. Tujitahidi sana, na waomba wenzangu wa kamati ya usalama, wenzetu wa idara ya uhamiaji katika maeneo yote ya mkoa huu wahakikishe kwamba hatuandikishi watu ambao sio raia wa Tanzania. Hili ningependa tujitahidi sana. Tunajua kabisa maeneo kama kule Kahama wako watu wametoka nchi jirani kama Burundi, kama Rwanda, kama Kongo na kadhalika. Moja ya mambo ambayo tuliwaeleza kwanza ni kuhakikisha kwamba wanawahamasisha wale watu katika yale maeneo ya uchimbaji kujitokeza na kwenda kujiandikisha katika madaftari haya ya wakazi. Kimsingi hilo tunaendelea kulifanya. Tumeendelea kulifanya kupitia taarifa mbalimbali na kama tunavyoongea hapa.
Kwa wananchi kwa kweli mwitikio wao ni lazima twende, kwa sababu ni siku ya kwanza leo, siku ya pili wanakuja wachache, lakini tutajitahidi kupita kila nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuweza kuwahamasisha wananchi waweze kufanya nini, waweze kuja kujiandikisha.
Na watu mwitikio ni mzuri, japokuwa ni siku ya kwanza na ya pili leo, lakini tuna uhakika hamasa ipo na watajitokeza wa kutosha kabisa bila kutia shaka.
Na waelewe pia utofauti wa haya mazoezi mawili. Waelewe kwamba sasa hivi tunajiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ehe, wawe makini.
PA zinapita mtaani, waandishi wa habari wanatangaza, wanajaribu kutoa utofauti kati ya mazoezi hayo mawili ya mwaka huu na inayofuata mwakani. Kwa hiyo tunaendelea kusambaza PA mtaani.
Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.